Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ah, nashindwa kusema chuma chuma. Siwezi nikasema kitu ambacho sikiishi, kwa sababu katika eneo hili ambalo nitakwenda kuongea sijawa chuma wala sijawa nondo, basi nasikia kusema plastiki, sema mlingoti plastiki, kamba mbao, bendera mabua. Niseme nashukuru Mungu sana kwa kusimama mahali hapa tena.
Amen. Amen.
Niseme hata kwa kuwepo tu mahali hapa na kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kuomba radhi kwa wazazi, lakini pia kwenu kanisa, kwa kile kitu sema kwa utovu wa nidhamu ambao niliuonyesha baada ya mzee kuzungumzia au kusoma meseji aliyokuwa ameisoma hapa, ile sura ambayo nilikuwa nimeonyesha, na toka baada ya siku ile namna ambavyo niliendelea kuenenda, nilionyesha utovu wa nidhamu mkubwa sana kwa kanisa na hata kwa wazazi pia, kwa baba, kwa mama. Nisimama hapa kwa ajili ya kuomba radhi sana sana, naomba nisamehewe sana kwa kile ambacho nilikionyesha kwa kanisa, kwa sababu niseme yamkini sijajua, lakini yamkini kuna watu ambao walikuwa wananitazama kwa mengi na kuniiga kwa mengi, hivyo hata kile nilichokifanya basi na chenyewe watakuwa naona kama dada alifanya hivi, basi hata sisi ni sahihi hiki tulichokifanya, alichokifanya tunaweza tukafanya pia. Lakini niseme niombe radhi kwa kanisa na kwa wazazi pia. Sasa niseme ilikuwa ni tukio dogo, niseme yamkini kama nikukemewa, labda mzee amenikemea kwa mengi, kwa makubwa hata zaidi ya lile. Niseme kwa mimi lile halikuwa kosa kubwa ambalo la kunifanya labda nichukue hatua hata ambazo nilikuwa nimeanza kuichukua mpaka hapa nilipofikia leo. Halikuwa ni lile kubwa kwamba kumwambia mume wangu kwamba unapoondoka uwe unaaga nyumbani, na namna alivyolizungumza mzee ni kama kawaida. Mtu wetu kwanza ni tumelelewa kama familia ambapo mambo mengi sana makosa ya mwingine huwa tuna kawaida ya kujifunza, lakini pia wakati mwingine mbali na kujifunza kanakuwa ni kitu ambako kakuleta furaha katika familia.
Amen.
Lakini niseme kwa mimi mpaka nikafikia pale nilipofikia, niseme kwanza nilikuwa na takataka nyingi ambazo nilikuwa nimejitwika kichwani, halikuwa lile tu, na niseme lile si kuliona kwamba labda ni kosa. Hata mwanzoni tu mzee anapolizungumzia sikuona shida, lakini nilikuja kuona shida pale ambapo niliona mume wangu anaomba maiki, nataka maiki azungumze pale, nikaona ina maana kuna jingine, ingawa mimi nilikuwa najua kuna jingine, na nilipokuwa natuma message kwa baba nilikuwa natuma nikijua kwamba atauliza, kwa sababu nilichokuwa nimeandika pale, na sababu nilijua kabisa kwamba ambacho naandika mzee anaweza kukisoma mbele ya wote, au anaweza kukizungumzia kama hajakisoma, hivyo siwezi nikaandika yote. Lakini tulikuwa na kagogoro nyuma ambako katika kutafuta suluhu nilikuwa nimeona ni kama namna kutafuta suluhu, lakini alipotaka maiki mume wangu kutaka kuongea, nilipoona anaongea na mama pale, niliposikia kile anachoongea, kile ndo ambacho kilininyong'onyeza na kunivunja moyo kwamba yaani nililaumu sana. Na baada ya hapo kutoka kuzunguka kule nyuma, kusikia sasa imeshasambaa kwamba nimeiba, ni kitu ambacho kiliniuma na nikaanza niseme kama kahofu ka kishetani ambako kakaniingia, na nikaanza kuogopa sasa kila mtu kwamba nimekuwa mwizi, na siku zote hizo nimekaa mimi sijui, Maana anapomwambia pale mama ndo nikawa natambua, kwa sababu alikuwa ongea kwa sauti ndogo na mimi nilikuwa karibu, nikawa nasikia. Niseme ni kitu ambacho kiliniumiza sana, lakini nikaja kujumlisha na yale maneno ya nyuma yake, ambapo nikawa nimekataa kwenda Dar es Salaam. Sikuongea chochote kwa mama wala kwa mtu yoyote, wala kwa baba kwamba siendi kwa sababu gani. Nilisema tu sina nauli, lakini hata walipoibuka watu kutaka kunipatia nauli nilisema siendi. Kwa nini? Nikaa nimelibeba lile la kwamba mimi ninamtaka mzee. Kwa hiyo nikaanza kujitenga kabla kwamba sasa wanapoondoka nadhani hapa ndo nianze zoezi. Lakini niseme nika kitu ambako kalikuwa kananitafuna na kuonyesha kwamba kalinitafuna. Aliposoma tu message mzee na lile nilipolisikia pale, basi nilivijumlisha vyote, na niseme hatua ambayo nilifikia sasa mpaka pale kwa ule utovu wa nidhamu ambao nilionyesha pale, ni kwamba sasa ni mpaka hapa nadhani sasa mimi sifai tena, mwizi. Kwanza kuna haja gani? Nikazila nikaacha kuingia ndani mle kama mwizi humo ndani, sitakuwa naiba. Lakini pia mimi nabebaga mkoba wa fedha, wakati mwingine hata safari tunazokuwa tunasafiri na wazazi, fedha zinakuwa mikononi mwangu. Mpaka nimekuwa mwizi, basi nimeiba sana. Hapo ni mimi najihukumu. Namtaka mzee, namtamani mzee, hakuna haja tena ya kwenda humo ndani kama ndio hivyo. Alafu jumlisha na hili haina haja. Lakini niseme mimi naamini kama ambacho nilikuwa au maamuzi ambayo nilichukua yalikuwa mazuri, nisingekuwa na hali ambayo nilikuwa nayo.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu mpaka mara mwisho nakumbuka nakuja kutubu. Niseme kwanza nashukuru sana kwa Hezekia, lakini pia kwa mtumishi Herbert.
Barikiwe, barikiwe. Amen. Barikiwe sana.
Nawashukuru sana sana kwa sababu pamoja na kwamba mzee alizuia kuongea na mimi, lakini bado mtu wa kwanza kunipigia simu akawa Herbert.
Naam, naam.
Sio kama labda akanibembeleza kwamba sasa mtumishi, hapana. Nilikemea tu vizuri tu kabisa kwamba yani unawezaje kuwa na ujasiri wa kuongea kwamba hutaki mzee akushauri?
Mm.
Kama hutaki mzee akushauri, bila shaka mimi ni mdogo zaidi ya mzee, ila samahani nimevuka mpaka, ila naomba tu kwa sababu nisipofanya hivi kwa thamani ulionayo kwenye moyo wangu naweza nikawa na hatia, ila ngoja nifanye. Na naweza niseme alinitafsiria vizuri kabisa makosa yangu vizuri sana, na ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kusema tena na tena kwenye moyo wangu, na kila nilikuwa nikiiona simu yake nilikuwa nashtuka kwamba, na akaniambia tu kabisa kwamba kwa ulichokifanya sitakupigia tena simu kwa ajili ya kuzungumza swala hilo, na ninachokushauri tu kama unaweza rudi kwa baba.
Amen.
Yaani nilisema ni kama alitoa amri, rudi kwa baba, rudi kwa mama, nenda katengeneze. Lakini nikawa sijafanya hivyo kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajikusudia mabaya mwenyewe. Sababu mimi nikisema kwamba naondoka hapa, siondoki kwa faida, siishi hapa kwa faida mtu yoyote, sikai hapa kwa faida mtu yoyote, niko hapa kwa sababu ya faida ya mimi mwenyewe. Na nikiamua kuchukua hatua zozote zilizo mbaya, nachukua kwa ajili ya sala yangu mimi mwenyewe.
Amen. Kabisa.
Na nashukuru Mungu pia baadaye kwa Hezekia. Sisi na Hezekia mara nyingi sana tunakuwaga na tuugomvi tu hapa na pale. Namwambiaga mama kwamba ya sisi na Hezekia utaumia tu, tuache tu sisi wenyewe, tutaparuana lakini tutarudiana wenyewe.
Naam.
Na nashukuru Mungu sana kwa wakati kama huu ambapo ni kweli nilikuwa na hitaji mtu kama yeye, na ni mtu ambaye pia nimemsumbua sana, wakati mwingine hata kumvunja moyo. Nilikuwa naombea kabisa, yani wakati mwingine nilikuwa nikiona simu yake nilikuwa naona kero, hata kuja kanisani nilikuwa nasema niende tu ili asinisumbue, lakini kichwani nilikuwa nimeharibika sana. Na mpaka nakuja hapa nilikuwa nakuja tu ile kusema kwamba kwa sababu Herbert na Hezekia wamenisumbua, lakini hebu ngoja niende tu, niende natubu, lakini baada ya kutubu ninashukuru kwa namna walivyonilea, alafu baada ya hapo nadhani niondoke, kwa sababu siwezi nikakaa kama akili yangu mpaka imefikia hapo. Niseme mpaka mara ya mwisho nakuja hapa, nilikuwa nakuja kwa ajili ya kutubu, lakini Hezekia Alikuwa anatambua. Mpaka siku moja ilikuwa usiku kama saa 6, saa 5 ameongea, lakini katika kuongea alisema ili niwafurahishe kwanza, hebu naomba nije sasa hivi, niende sasa hivi kwa baba. Lakini aliona tu kabisa kwamba kwa namna ambavyo naongea alikuwa anajua hapo unachokwenda kukifanya sio sahihi. Ikabidi tu anidanganye, akasema hapana, sasa hivi baba ameshalala, lakini na mimi najua saa 6 baba wala mama hawalali saa 6. Lakini nashukuru Mungu hata kwa kunizuia, kwa sababu yamkini ningechukua maamuzi mabaya. Lakini mpaka mara ya mwisho nakuja na kumwambia kwamba leo ninakwenda, moyoni mwangu nikiwa nimedhamiria ninakwenda kuaga. Lakini kwa yeye bado alizidi kunisindikiza na message za kwamba anakusii uwe mtoto, ninakusii sana utulie, usije ukaenda kupaniki ukifika mbele ya baba, hata ongee vipi, nakusii utulie.
Amen.
Sio message moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakikumbuka hata nilipofika mbele ya baba. Kwa hiyo nasema namna ambavyo nilikuwa nimelalulika moyoni mwangu, mimi naamini jambo jema ukilitunza moyoni huwezi kuumia.
Sawa.
Jambo zuri ukilitunza moyoni mwako utakuwa na furaha.
Kabisa.
Lakini na vile vile ikiwa ninachokifanya ni chema, siwezi nikataka kukimbia watu. Siwezi ukataka kukimbia, kwa sababu kama ni watu wamekosea au wamekuonea, basi wao wakukimbie wewe.
Naogopa. Yeah.
Lakini kwa mimi nilipokuwa nimefikia, ndio kwa mimi tanifariji kwamba ni kwa hapa hapana. Yaani nikifika nyumbani na kwenyewe nyumbani nilikuwa siongei chochote, lakini pia nikifika kanisani nako siongei chochote, ila ndani yangu nilikuwa naongea mpaka asubuhi, nilikuwa najadili mpaka asubuhi. Lakini pia nikiangalia kwa namna ambavyo nimekuwa nikiishi, nilikuwa nafikiria sana na naweza nikaondoka nikaenda wapi ambako nikaishi na nikawa salama. Nafikiria kwa yote ambayo nimekuwa nikiyafanya. Wakati fulani nijaribu hata kupanda gari, nisijue ninakoenda, sikujua kabisa ambako naenda, ila nimepanda gari. Lakini katika hilo gari ambalo nimepanda, bado nilikuta kila mtu ambaye ananiangalia anashtuka, nilikuwa nakufananisha, nilikuwa najiuliza nilikuona wapi? He, kumbe ni wewe. Yaani kila mtu namna ambavyo ananishangaa, na mimi nasema nakwenda naenda kwanza maisha mengine, lakini nikaishia njiani, nikasema mpaka hapa nadhani kama ni maisha yangu yameharibika sana, sina sababu wala sina sababu ya kusema kwamba naweza nikaenda sijui wapi ambako labda ndo nitakaa sasa, labda ndo nitakuwa na utulivu. Kila ambapo nilikuwa natembea, ni siku ambayo nilikuwa naona ni kila mtu ambaye nakutana naye anashtuka, MODESTER, mtoto Mbarikiwa. Nilikuwa nasema wapi ambako naweza nikaenda kuishi polini peke yangu, naweza ili naishije ishije. Kwa mimi niseme tu nilichokifanya kwanza ni kutunza kitu ambacho kilikuwa kinisaidii mimi kama mimi, lakini nikawa nimekibeba na kukikuza kwa namna ambayo nikakikuza hivyo. Hata kwa mzee alivyokuwa anazungumza hapa, alivyokuwa anazungumza na baadaye akarudi tena katika kuzungumza, bado hisia zangu zilikuwa zinafanya nijumlishe kwamba hiki na hiki, lakini seme yote katika yote, katika kipindi ambacho nimepitia mimi hapo, sidhani kama kuna mtu yoyote ana jambo la kusema kwamba na mimi hili hapa nimejifunza kwa MODESTER nitaiga. Basi ukitaka kuiga, mimi niseme hakuna wakati ambao nimewahi athirika kama wakati huu. Hakuna wakati mpaka nasema kwamba ni kitu kadogo sana. Shetani hakuchagulii silaha.
Kabisa.
Wewe unaweza ukajipanga kwamba sitarudi nyuma kwa staili yoyote ile, kwa ugumu wowote ule, iwe ni kwa gereza au kufungwa. Lakini kilichokuja kwangu mimi sio gereza wala sio mtutu wa bunduki.
Naam.
Nikiwa nimepita vikwazo vingi, nikiwa nimepita hatari nyingi sana, lakini adui ambapo alikuja kunigusa ni sehemu ndogo sana. Kwa mimi niseme mpaka nasimama hapa, Nashukuru sana kwa Mungu, lakini kwa wale ambao walikuwa wananiombea, kwa wale ambao walikuja kunishauri kwamba Samuel nisaidie meza, tamani nisome tu kidogo kitabu cha Wakorintho wa pili sura 7 na ule mstari wa 8.
Amen.
Naomba nisome. Anasema, kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti. Hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Nachukulia mstari huu wa 8, namuona ni kama mzee wangu kwa kile alichokifanya. Yeye anabaki ni baba tu, na sidhani kama kuna kitu ambacho anabaki ni baba, lakini pia yeye ni mtumishi wa Mungu. Mara nyingi sana mambo ambayo anakuwa anafanya, mimi naamini Mungu yuko ndani yake. Hakuna kitu ambacho Mungu au hakuna huzuni ambayo Mungu anaweza kaileta ndani yangu mimi afu akajutia hivi, kwa nini basi nimemkemea vile MODESTER? Kwa hiyo najutia, labda mimi naamini mimi ndo nina shida na Mungu, lakini sio kama labda Mungu ndo ana shida na mimi. Mara nyingi sana tumekuwa tukiimba kwamba kuleta mchezo kwa Yesu, Yesu ana watu wengi. Hivyo hata kabla ya mimi walikuwepo wengine ambao walikuwepo zaidi ya mimi. Hivyo naamini kabisa wazazi wangu au Mungu hajutii kwa kile ambacho kifanya, na mimi nasema kwamba wasijute kwa kile ambacho kimefanyika. Lakini mstari wa 9 anasema, sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili mpate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Maana 11 anasema, maana angalieni kuhuzunishwa huko huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama nini ndani yenu, naam na kujitetea, naam na kukasirika, naam na hofu, naam na shauku, naam na kujitahidi, naam na kisasi kwa kila. Mimi nishie hapo na kisasi. Mimi niseme kwa huzuni ambayo nilikuwa nayo mimi ilikuwa ni ile kwa namna ya dunia ndio ambayo nilikuwa nimehuzunika, yaani kwa madhara ambayo nimepata na kwa hatua ambazo nilikuwa naenda kuchukua, ilikuwa ni kwa namna ya dunia. Lakini naamini tangu nilipoongea na wazazi siku ile, baada ya kuongea nikaahirisha kule ambako nilikuwa nasema naenda kuaga. Nilimwangalia sana mamangu sana, na roho iliniuma sana, na alikuwa amekuja siku hiyo mama akiwa na maumivu, huwa namjua, na akiwa vizuri, akiwa na nafuu, na kuwa namtambua. Lakini niliangalia hata kukaa alikuwa ameshindwa, na nafahamu kwenye moyo wake na nafasi kiasi gani. Nilimwangalia, niliumia, na nikajua kwa hatua ambayo nachukua mimi nimechagua kwamba najiumiza mimi, na nilikuwa najisemea hilo kwamba nakubali maumivu haya, lakini niwe mbali tu, yaani kwa vyovyote tu vile nisiwaone. Lakini nilivyomuona mama, namna ambavyo namuona anahangaika, najua tu maamuzi ambayo nitakuwa nimechukua bado kuna sehemu ambayo pamoja na makosa yote na yote niliyofanyia na dharau zote nilizoonyesha, lakini bado kuna sehemu mimi kwao nimekuwa kama mtoto.
Na wamenilea hivyo. Kaangalia kwa maumivu, nikajua tu nikiondoka najua ataumia zaidi kwa namna ambavyo nitakuwa nimechukua hatua hiyo. Kwa hiyo niseme, na najua ameumia zaidi sana kwa kipindi cha hapa katikati, nafahamu ameumia zaidi tu, lakini niseme tu niombe radhi kwa yote ambayo yametokea, na kwa huzuni, pana huzuni mbili ambazo zimewekwa hapo. Niseme mimi nimetoka kwenye ile huzuni ya kwanza ambayo ilikuwa ni kwa namna ya dunia. Sasa sikuhuzunika kwa ile namna ya Mungu ambayo iliniletea toba ndani yangu, lakini baada ya kuwaona ilikuja toba ndani yangu, akaona hapana, Mungu naomba unihurumie. Lakini namna pia ambavyo nilikuwa naongea na baba anavyokuwa naongea, kwa sababu nilijiweka sana, hata kwa namna ambayo nilikuwa naenda, nilienda kwa namna ya kwamba natamani hata nifukuze tu, yaani hata akisema tu ondoka, sitakuwa na cha kusema chochote kile. Lakini nilikuwa naenda wapi? Naenda kufanya nini? Bado sijajua naenda wapi, bado sijajua naenda kufanya nini. Lakini pia sikufikiria kwamba kuna wakati ambao naweza nikafika, yaani mimi nikafika hatua ambayo naweza nikakosea na mtu akaja kuniambia pole. Lakini ilitokea wakati fulani tukiwa mahakamani, nikaa nimeenda kwenye ofisi fulani, nikakutana na mtu ambaye nikaa nimeenda na shida zangu, lakini baada ya kufika tu nikakutana naambia kwamba aisee, mimi ndo nampa pole kwa sababu alikuwa anaumwa. Naambia aisee pole, na ananiambia aisee pole sana, kitu ambacho hakijawahi nitokea na sikuwahi kama sikuamini kama kinaweza kuja kutokea, sikuwahi hisi kama kinaweza kuja kutokea. Kaambia aisee pole sana bwana. Pole kwa nini? Sema tunafuatilia sana kinachoendelea mtandaoni. Kwa hiyo tuliona ile clip ya Sifa, kuanzia Sifa tuliona ambavyo mpaka akanyang'anywa simu, lakini pia na wewe unapoongelewa tulisikia. Lakini nikasema kwani kulikuwa na shida gani? Kiukweli mimi moyo wangu ulikuwa umelaluka, hata nikisema kwamba sikuumia kwa sababu ya kile, lakini reaction niliyochukua muda ule, kama sio kwa ajili ya kile, basi nitakiwa ningeonyesha zile hisia zangu nyuma, au ningeacha lile lipite, alafu baadaye nije niongee kile ambacho kimeniumiza, lakini nikanyamaza nayo kimya. Kwa hata kujitetea pale kusema kwamba amna, sio kwa ajili ya kile, na hata kumwambia kwamba hapana, sijakasirika, ni kweli nitamwambia hivyo, lakini ndani yangu najua kuna nini. Hapana, tuliona. Kwa hiyo ila lakini mzee mbabe, yani mpaka kuchukua simu ya binti, kabidi nifafanue kusema kwamba laiti kama asingelikuwa mbabe, mimi ambaye umeniona hapa niko mbele yako, si unaona na hekima, ndio nisingekuwa mimi. Laiti kama asingelikuwa mbabe, basi pale mngekuwa mnasikia kila leo kuna binti ambaye amepewa mimba, mngekuwa mnasikia kuna mwingine amechepuka huku, kuna mwingine amechepukia kule, na hata mimi basi isingekuwa ni shida. Kwa mfano kusema hata nitumie mwili wangu, yaani tunatumia miili yetu ili kutoa rushwa ili mzee wetu awe salama. Lakini mpaka mnatuona tuko hivi tulivyo leo, umenijua mimi MODESTER, nadhani ni kwa sababu ya ule ubabe. Kama singekuwa mbabe, na sisi tungelikuwa na ni makanisa kama kanisa lako vile lilivyo la ni Baptisti, yeye nikasema lilivyo la Baptisti, na yeye tungekuwa tu hivyo hivyo sawa. Mnatufuatilia leo, mnatuheshimu leo, mimi ni mshirika, mnaniheshimu kwa sababu ya ubabe. Lakini mzee anapokuja kulitafsiri madhara yake, anapokuja kunitafsiria mimi kile ambacho nilikuwa sijakiona, baadaye ndio nikaanza kugundua, ina maana ni mimi leo ambaye nimepewa pole. Lakini wakati ule, hata wakati wa Elia, wakati anazungumziwa Elia alipokemewa, aliponyang'anywa simu, mimi nilikuwa pia ni mtu ambaye ameumia na kumwambia Elia, hiki kitu inabidi uende mtandaoni pia uende ukakisafishe. Sasa mpaka mzee anakuja anatukanwa, lakini wakati huu ukawa sasa ni anatukana kwa ajili yako sababu ya simu, kaongee basi ili uonekane, ili kionekane kile ambacho kimefanyika. Lakini pia kinakuja kutokea kwangu mimi tena, nakuja kupewa pole, lakini nilikuwa najua labda ni kama kitu cha kawaida, lakini baadaye mzee anapokuja kufafanua ni mtu aina gani ambaye anasema pole, ana kusudi gani, ni watu wa mlengo gani, huwa wanamchukuliaje. Na leo hii na mimi nimesababisha kwamba mzee achukuliwe kwenye picha kama ile, yamkini hata Kama kuna hatua mbaya ambazo ameweza kuchukua ama amechukua, ikiwa chanzo ni mimi, lakini niseme naomba radhi sana kwa mama na kwa baba pia, lakini pia kwa kanisa niombe radhi sana sana, na niseme sasa hivi nahisi ndo naanza kuingia kwenye ile toba ya kuhuzunika. Niseme ndo naanza kuingia kwenye ile huzuni ya kuhuzunika kwa ajili ya toba, lakini hapo mwanzo yani hapana, kama ni kiburi au kama ni jeuri, yani nisema kama lolote litakavyokuwa, kama ni kunifukuza naombea yani hivyo, au kwa nini hawanifukuzi? Lakini nashukuru Mungu amenipenda sana. Nafikiria mpaka sasa hivi ningekuwa wapi, ningekuwa nafanya nini, kile ambacho ningekuwa nakifanya kingekuwa na faida gani kwenye maisha yangu?
Amen, amen, amen. Kabisa. Barikiwe sana. Mm.
Hakuna hasara, wazazi wao hawana hasara. Hata hivyo wao wana watoto wengi kuliko hata mimi MODESTER.
Sawa sawa. Mm.
Wana watoto wengi. Huwezi ukafanya kitu kupitia hiki ambacho nimepitia. Mimi nasema huwezi ukafanya kitu ambacho kipo ndani yako wewe ukakifanya kwa lengo au target ya kusema kwamba nakifanya hiki labda kuna mtu ataumia. Mimi nasema hamna, hakuna.
Mm.
Na niseme kwa kilichotokea tu, mimi niseme watu wa Mungu, kama kuna mtu ambaye tulikuwa tunasema kwamba kama MODESTER amefanya hivi basi mzee mwepesi sana hata mimi naweza nikafanya hivyo. Hapana. Kwanza kabisa najua tu kabisa kwamba mzee ana akili nyingi sana, na hata wakati naenda kumuaga nilikuwa najua kabisa kwamba na yeye anajua, yani anajua lengo langu.
Mm. Kabisa kabisa.
Na hata nilipofika tu akasema, kwa hiyo umekuja kuaga kwa lengo la kutaka kuondoka au yani yeye ananitangulia mbele kabla mimi sijaenda kwenye nia yangu. Kwa mimi nafahamu, yeye anatufahamu vizuri kabisa.
Mm.
Sio kasema kwamba niwe na mimi naweza nikafanya hivi. Mimi niseme tu, mimi nadhani nimepona tu kwa neema ya Mungu. Kwanza mpaka sasa hivi sielewi, yani sielewi, lakini niseme ni kipindi ambacho sijawahi kuwaza ambayo nimewaza, sijawahi kuchukua hatua ambazo nimechukua au nilizokuwa nafikiria kuchukua zaidi.
Mm.
Kwa mimi niseme tu, chochote tunachokifanya tunafanya ni kwa faida yetu, na ikiwa ni kitu ambacho ni cha hasara, bila shaka ni kwa hasara yetu. Mzazi anaweza kalia na kaumia, hata wale wanaokupenda wanaweza kaumia na kulia, lakini mwisho wa siku watakuja kunyamaza. Na hata hivyo Mungu anaweza katibu lile jeraha kwa namna nyepesi sana, na wewe au mimi nikasaulika kabisa. Kwa naomba radhi sana, natamani ningekuwa na uwezo hata kupiga magoti au garagara, lakini hicho ndio kinachonifikirisha. Na ubovu huu nilionao sio naweza nikaishije, lakini maisha yangu pia namna ambavyo nimekuwa nayaweka, mtu ambaye nimejitoa mwanga kwa mengi sana, unafikiria wapi utaishi na utaishi kwa vipi, yani kwa namna gani. Wakati mwingine hata ndugu zangu wanakuja kwamba katumia ule ule mwanya kwamba sasa kwa hiki ambacho kimetokea hiki, unaona sasa kilichotokea, angalia sasa, tulikuwa tunasema siku zote, siku kadhaa nyuma nilikuwa nimetoka kumwambia mama kwamba mamangu amefoka sana, anasema kwamba nimerogwa. Ametoka kufoka alafu baadaye anakuja kupigiwa simu kama kuna hili limetokea. Basi wanaona ndo njia rahisi sasa huyu ndugu yetu sasa kumshauri ili aweze kutoka pale. Lakini sema hapana mama, mpaka nimefika hapa ulikuwa umenisema sana kwamba natangatanga nataka kudumbukia Freemason.
Mm.
Ulisema natangatanga na makanisa. Mpaka nimefika hapa nilipofika, na hawa watu wamenilea kwa miaka yote ambayo wamenilea, ambaye kwamba nilikuwa naona siwezi nikakaa chini ya mtu yoyote, mpaka wamenilea. Naomba uniache. Ikiwa kuna maamuzi nachukua, sitaki kudumbukia katika hayo maamuzi. Na kwa sababu nilikuwa na jaziba sana, basi alishindwa hata kuendelea kwamba naweza nikaongea, lakini alichoondoka nacho moyoni mwake akamwambia tu mdogo wangu, sema kwa hali niliyomkuta nayo baba yako na kwa namna ambavyo namuona, nahisi kwamba anaweza kujidhuru muda wowote ule. Aidha atakuwa anajiumiza ndani kwa ndani ili ajiue, najua kujiua hawezi, ila kujiua kwa kunywa sumu, kujinyonga hawezi, ila atakuwa anajinyonga ndani kwa ndani yeye mwenyewe muda wowote. Lakini nasema mpaka nimefika hapa, nashukuru Mungu sana Sana sana.
Amen.
Niombe radhi tu kwa wazazi, kwa kanisa pia, kile ambacho nilikifanya niseme ulikuwa ni ujinga, asiwepo mtu mwingine ambaye atasema kwamba sidhani kama kuna cha kujifunza, nitafanya kama kile alichofanya MODESTER, nitaiga. Hakuna cha kuiga hapa, maana hakuna nilichotoka nacho mpaka sasa. Zaidi nimerudi nyuma kwa hatua kubwa sana sana, ni vingi vimekuwa vigeni sana, yaani kama vile sikuwepo miaka mingi sana. Kwa hiyo niombe radhi kwa yote,